Baba akamwangalia baba baba akamwangalia mama ana mchanga kichwani. Akasema mbona una mchanga? Eh? Na mama naye akamwangalia baba mabegani, naye ana mchanga. Akasema mbona na wewe unao mabegani? Hasa akasema lakini niliota tunasomba mchanga kwenye nyumba ya fulani. Akasema na mimi, akasema twende tukaone. Tukikuta mchanga mbichi ujue tumesomba sisi. Wakaenda wakakuta lori moja tani 7 bichi, wamesomba wawili usiku kucha. Yupo hata sasa atakuwa ananisikia mzee Ngowe. Ikabidi waanze kunitafuta wakati wanahubiri redio wapo, wakanitafuta. Ndio wakaacha kusomba mchanga. Huko kanisani umeokoka?
Nimeokoka.
Wapi unasali?
Baptist.
Aha. Haya, nitaomba asaidiwe. Uamsho na uokovu ni vitu viwili tofauti. Umesikia mama? Umenielewa? Eh? Uamsho na uokovu ni vitu viwili tofauti.
Haya,
Ehe. Umenisikia?
nimekusikia.
Ehe, hujawahi kwenda kwa waganga?
Ah, sijawahi kwenda, sijawahi.
Eh? Hujawahi kabisa? Usione aibu, simba akiziliwa anakula majani.
Hapana, sijawahi kwenda, sijawahi kwenda.
Haya, naomba mwenyeji hapa sasa kuanzia leo hawatakuchukua tena.
Amina,
Hutalima mashamba ya watu tena.
amina.
Nenda zako kwa amani. Ehe, wewe uko kanisani? Ehe, na wewe ulikuwa unateswa na wachawi? Na kuuliza.
Ndiyo.
Na wewe wanakutesa?
Mimi nilianzia shuleni wakati shule ya Mkuyuni ndio inaanza.
Nauliza, wewe unaona vitu gani?
Yaani mimi nilianguka shambani wakati tunalima shuleni.
Mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 78
Yaani toka hapo mpaka leo wanakutesa.
wakati nina miaka 14.
Ehe.
Nimekwenda, wazazi wangu wakawa wananipeleka kwa waganga wa kienyeji.
Umeokoka lini? Hiyo ya nyuma hatutaki kuisikia.
Mimi nimeokoka wakati unaanza mkutano mahali hapa.
Yaani juzi, jana.
Mikutano mingi iliyopita.
Mwaka gani umeokoka?
Mimi nimeokoka ni miaka ya nyuma sana.
Sawa, sasa nasema hivi, ni aibu mtu huko kanisani kuteswa na wachawi.
Ndio.
Naomba wachungaji msikie, washirika wenu wengi kila mahali nazunguka nchi nzima, wako kanisani wanakabwa na wachawi, wanachanjwa chale, wananyolewa nywele. Ukuta mshirika wako ananyolewa nywele, ujue umefilisika mchungaji. Sasa kuanzia leo hawatakutesa. Nenda na amani ya Bwana. Mimi nimewaambia niko kwenye matengenezo. Mchungaji ukijikwaa, ondoka nenda zako. Na wewe unateswa na wachawi sana. Hebu tueleze,
Mimi wananilisha vitu usiku usingizini,
wanakulisha nini?
sijui yanakuwa kama maji
Maji. Na ukiamka unasikiaje tumbo?
hapo hapo tumbo naanza koo linakauka, alafu nakunywa maji, lakini napo nakuta vitu vina tumbo linawaka kama moto.
Ehe. Linawaka kama moto.
Basi nitapata magonjwa ya kuwaka moto mpaka miguu mara mikono.
Na imeanza lini hiyo mama?
Yaani miaka.
Miaka. Ehe.
Mengine mbwa mbeza watu mchana ikaja kunishika mlangoni pangu.
Mbwa ikaja ikakushika,
Mbwa. Ilinichana mbwa hiyo.
ikakuchana chana mwili. Ehe.
Kuitafuta mbwa hiyo watu kuifukuzia haipo.
Hayupo tena. Ehe.
Alafu mpaka sasa hivi masikio haya yanayoonekana haya mtumishi.
Eh. Eh. Eh.
Yaani tafikiri mtu atijana ni minya nani ni usiku naanza kulia kama mtoto, nashindwa hata kugeukia huku, nashindwa hata kugeukia huku.
Ehe. Yanaminywa
Yanaminywa, yaani nateswa, nalia kama mtoto ndani.
kila siku.
Kila siku.
Pole sana mama.
Kila siku ndani mimi. Miaka tena kuanzia miaka angekuwa kama sijaokoka, naona nisingekuwepo, hata nisingekuwepo.
Ehe, umeokoka.
Nimeokoka sana.
Ehe, hii ni rozari.
Ni mkufu tu.
Sasa kwa nini mama umeokoka sana halafu unalishwa nyama na wachawi?
Nashangaa. Namuomba Mungu kila leo. Nalala macho kulala.
Unalala macho.